Biblia inasema Hajiri, mjakazi wa Sarai, housemaid wa Sarai. Ibrahimu alipokawia kupata mtoto, Sara akamwambia azae na Hajiri, na Hajiri akapata mimba. Sara akaanza kumtesa. Alimtesa kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Najua kuna kuteswa mtaani wakasema fulani anateseka. Kuna kuteswa ukaandikwa kwenye Facebook unateseka. Ukaandikwa kwenye Instagram, mitandao ya kijamii unateseka. Lakini kuteswa kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia kilikuwa ni kitu kikubwa zaidi. Alafu Sara akamtesa mwanamke wa Kiafrika huyo Hajiri, akakimbia mbele ya Sarai, akaondoka akiwa mjamzito. Biblia inasema alipofika Shuri katika jangwa, hapo akaketi, ni mjamzito, amechoka, amevurugwa, anakoelekea hajui. Na swali la mbingu lilikuwa ni hili: Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Biblia ninayosoma inaniambia, akasema ninakimbia mbele za Sara maana amenitesa. Mbingu zikamwambia rudi kwa bibi yako Sara, uende ukanyenyekee. Wapendwa mabibi na mabwana, ninasema na watu wachache wanaotaka, wameteseka. Yaani umeteseka, hata mbingu zinajua umeteseka. Kwenye jamii umeteseka, kwenye taasisi umeteseka, umepigika, kwenye ndoa umeteseka, kwenye familia umeteseka. Na kuna watu ambao wanasubiri huu mwaka upinduke waende haraka sana mahakamani kwa ajili ya talaka. Haraka sana. Yaani hata usiku anasema sasa mwaka ufike tu mimi niondoke zangu. Swali la mbingu, unatoka wapi na unakwenda wapi? Umetaabika sana kwenye chama, wamekuvuruga vibaya mno, na mwakani unataka kuondoka. My question, swali la mbingu linakuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi? Kuna watu wanataka kuondoka kwenye taasisi. Swali la mbingu, umetoka wapi na unakwenda wapi? Ambako hakuna hao wanadamu wanaokutesa huko, waliokusengenya, waliokujeruhi, watu huko unakotaka kwenda hakuna watu. Yaani ukitaka kupata amani, please rest in peace.